Mtazamaji, tunapozungumzia serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inazidi kuifungua nchi. Hii ndiyo maana yake, ili vijana wa Kitanzania waweze kupata fursa mbalimbali hapa ndani, lakini pia na nje ya nchi. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu imekutana na Waziri wa Kazi na Uchumi wa Austria katika mkutano wa pamoja wenye lengo la kujadili fursa mbalimbali na ushirikiano baina ya mataifa haya mawili. Mkutano huu umewakutanisha ujumbe wa waziri huyo wa Austria pamoja na ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi, akishirikiana kwa ukaribu na katibu mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Cyprian Luhemeja.
I request Dr. Mduma to say something. Mduma is the CEO of Workers' Compensation Fund.
Akizungumza na wanahabari, Katambi amegusia lengo hasa la mkutano huu.
Mimi hapa leo niko na Mheshimiwa Profesa Kocher ambaye yuko na delegation yake akiwa ni waziri wa masuala ya kazi na uchumi katika nchi ya Austria. Amekuja hapa yeye pamoja na timu yake katika mambo mengi mahususi, mojawapo ni swala la kuongeza ushirikiano na mahusiano ya kimataifa hasa ya nchi hizi mbili, mojawapo likiwa kwenye masuala ya kazi, masuala ya ajira, lakini pia masuala ya uhifadhi au afya, hifadhi ya jamii kwa maana ya social protection. Na tumejadiliana nao hapa kwenye mambo ya msingi. Kwanza la kwanza ni kuona namna gani nchi yetu tunaweza tukaingia katika mahusiano nao ya kuhusiana na kufungua fursa za ajira kwa Watanzania kufanya kazi katika nchi ya Austria, za wale walio wataalam na wasio wataalam, kwa maana ya unskilled, semi-skilled na higher skilled personnel. Lakini pia kwa upande wao pia kuangalia fursa za kufanya kazi na sisi kwenye maeneo mbalimbali ya kutuongezea utaalamu kwenye masuala ya teknolojia, lakini pia kuongeza ushirikiano wa kuwezeshana kukuzana ujuzi wa masuala mbalimbali yakiwemo ya katika sekta ya kilimo, lakini pia kwenye sekta za viwanda, biashara, kuongeza ule ujuzi wa Watanzania wetu wawe na uwezo wa kuongeza sifa za kuajirika.
Kwa upande wake, waziri huyo wa Austria Profesa Martin Kocher amesema kuwa ushirikiano huu utakuwa wa manufaa makubwa baina ya nchi hizi mbili.
I'm very happy that Tanzania opened very recently an embassy in Vienna in Austria in June 2023. It shows that there's lots of potential and opportunities in this relationship. We want to bring this relationship to another level, and there's different areas, of course, where cooperation between the two countries will give us opportunities that have not been seized so far. First of all, we discuss, of course, investments. There's many Austrian companies already active in Tanzania, in the infrastructure sector, in health, but also in education and training. And that's one of the areas, of course, that is also important for labor and the education sector.
Mtazamaji, haya ni matunda kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu ya kuweza kufungua fursa kubwa kwa vijana wa Kitanzania kuweza kufahamika na kuweza kuingia katika mataifa mbalimbali kwa lengo la kupata ujuzi, lakini pia na kupata kipato. Na hii ni sera ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kufungua nchi, kukaribisha wawekezaji, lakini pia na sisi Tanzania kupata fursa kwa vijana wetu katika maeneo mbalimbali.